Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kumuuliza waziri kwamba anafahamu kwamba kuna wadau wengi wanafanya mafunzo ya ujasiriamali, kwa mfano taasisi ya utafiti ya ESAP ambapo inafanya mafunzo ya ujasiriamali na kwa vijana, na kwa hiyo je, waziri yuko tayari kuweka mkakati ambao utashirikisha wadau wengi ili ajira kwa vijana na mikopo kwa vijana iweze kupatikana kwa haraka?
Mheshimiwa Waziri, maelezo.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Devota kwa sababu ndiye mama mwanzilishi wa VIKOBA na alinishawishi na mimi nikaanzisha VIKOBA mkoa wa Mara. Na kwa kweli anachosema ni sahihi. Sisi katika wizara yetu na katika sera yetu ya ajira tunasema ajira ni issue, ni swala mtambuka. Hatuwezi sisi wizara au serikali tukafanya training ya ujasiriamali kwa vijana, lakini tunawashirikisha wadau wote ikiwemo hiyo ESAP, ikiwemo mashirika mengine, mashirika ya taasisi za kijamii, kusudi tuweze kupata ushirikishi mpana katika maeneo yote nchini. Nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunalitilia mkazo, na katika kupata hizi bilioni 5 tutahakikisha kwamba wadau wote ambao wanaweza kutusaidia katika kuelimisha vijana kuhusu masuala ya ujasiriamali, maana huwezi kumkopesha kijana kabla hujampa masuala ya ujasiriamali, hatajua jinsi ya kutumia ile fedha, maana hajui hata jinsi ya kufanya andiko la mradi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunalikazania na tutaliendeleza katika kipindi kijacho.